Nous voulons faire.
Isipokuwa ninachoweza kusema, simdharau mtu yoyote, sijamdharau X ama Y, lakini huwezi ukaandaa mechi kwa sababu ya mtu mmoja. Labda umenielewa vibaya. Isipokuwa nilichokisema mimi kwa upande wangu mimi, kama nimeandaa vijana wangu, kwanza nitaangalia upande wangu mimi katika plani yangu, kisha baadaye ndio nimsome mpinzani wangu madhaifu yake yako wapi na ubora wake uko upande upi. Sasa sababu ili nieleweke, huenda nikisema nianze kumfikiria kila mchezaji mmoja baada ya mwingine, nitasahau majukumu yangu mimi kama coach na timu yangu. So kilichopo hapa ni kwanza mimi kuangalia timu yangu, niwafikishie kile ambacho mimi kipo kwangu kama plani yangu. Najua katika football lazima tuheshimu kila idara, marefa, mashabiki, timu pinzani, wote tunaheshimiana sababu ni football. Hapo hakuna swala ya kusema kama inabidi kumwogopa mtu au kumheshimu mtu. Wote ni wachezaji, tutacheza mpira, tuangalie nini ambacho kitakachotokea. Ni mechi ambayo tunaweza tukapoteza hapa, lakini tukafika nyumbani tena sisi tunashinda. Na hapa kwenye tulipofikia hakuna ambaye yuko bora zaidi ya mwingine, ndio maana tumefika fainali. Ina maana hapa kuko 50 kwa 50. Yeyote anaweza kufanya chochote kile.